Karibuni tena wapenzi wangu katika kipindi chetu cha afya ya uzazi. Jina langu ni Jenifrida. Tunaendelea na kipindi chetu kinachosema vifo katika uzazi. Tuliona umwagaji wa damu kabla ya kujifungua. Sasa tunakwenda kuangalia umwagaji wa damu wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Sababu kubwa inayopelekea umwagaji wa damu wakati wa kujifungua ni pale tu mama anapojifungua na tumbo lake la uzazi linashindwa kusinyaa kwa muda mwafaka. Tumbo lake la uzazi linashindwa kucontract, uterine atony. Mama atamwaga damu kwa kiwango kikubwa na huduma ya haraka huwa inahitajika mama akipatikana na shida kama hiyo. Sababu nyingine ya pili ni mchaniko. Mama anaweza akachanika njia yake ya uzazi, akachanika mpaka kwenye njia ya mlango wa kizazi, cervix. Kwa hiyo mama huyu anaweza kumwaga damu kwa kiwango kikubwa, na vile vile huduma ya haraka itafanyika kwa ajili ya kumshona ile sehemu iliyochanika na damu ikapungua na kutohatarisha uhai wa huyu mama. Kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea mama kumwaga damu baada ya kujifungua ni mabaki ya uzazi yanayoweza kubaki mle ndani ya tumbo lake la uzazi. Anaweza akapata shida, labda placenta alikutoka lote au kitu chochote kitakachobaki mle ndani ya tumbo lake la uzazi, basi kinaweza kikapelekea mama huyu kupata shida ya kumwaga damu kuanzia masaa 24 mpaka wiki 6 baada ya kujifungua. Na kitu kingine kitakachopelekea mama mjamzito kumwaga damu kwa wingi ni tatizo ambalo mtu yeyote anaweza akawa nalo, ni tatizo la kutogandisha damu. Hii ni tatizo ambayo si kwa mama mjamzito tu, hata kwa mtu wa kawaida unakuta mtu anaweza akajikata na ile damu yake ikawa inamwagika tu haigandi, na hata ukiona kama imemwagika chini basi inakuwa haigandi. Kwa hiyo mama mjamzito mwenye tatizo kama hilo, thrombin coagulopathy, anaweza akamwaga damu nyingi wakati wa kujifungua, na huduma ya haraka isipochukuliwa, mama huyu anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa inayopelekea mama mjamzito kupoteza maisha wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua kwa ajili ya upotevu wa damu. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni kwa kipindi kijacho.